Kwa mujibu wa wambea wanasema kwamba kwa mujibu inasemekana kwamba Priscilla mpaka sasa hivi Mjamzito, yes kweli, na amepandikiza ujauzito.
Ni mjamzito.
Ehe.
Kapandikiza?
Yes.
Kwa nini?
Ile
Labda tupewe elimu IVF hizo.
Ndio, ndo kwa nini? Kwa sababu kama nadhani mpaka mkifikia No, sio kawaida.
Ni kawaida.
Manake kuna wale ambao ni wana changamoto kwa kwenye kutafuta matibabu, kwa sababu mimi nawajua watu ambao wamefanya IVF kwa sababu wana changamoto.
Wana changamoto.
Labda yeye mwenyewe kwa sababu
Ndio maana nimetaka kujua, je, ni wameamua tu au kuna changamoto?
Watakuwa wameamua kwa sababu Juma Jux yeye ameplani mtoto wake azaliwe siku yake yeye ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
Siku ya birthday yake.
Sasa kwenye kuzaliwa na kwenye kuupanga ujauzito, Juma, ni vitu viwili tofauti.
Unapanga, unatengeneza, nani inawezekana.
Anachokisema Hadija ni kwamba
Mambo angemtafuta daktari mzuri sana, angetupa elimu ya kujitosheleza juu ya hili swala.
Yani Anachokisema Hadija ni kwamba IVF inakuja kama mbadala kwamba nyinyi wote Majaribio.
Wa majaribio.
Ni kwamba nyinyi wote labda kuna mmoja ana tatizo.
Labda damu hazikuendana.
Si ndio maana tumesema huenda labda kuna.
Ndio hiyo, tatizo.